Na mradi wa watathmini wa kujitolea wa wahalifu umepokea mchango wa magari matatu kwa lengo la kuwarahisishia usafiri maafisa hao. Katibu katika idara ya urekebishaji Dr. Salome Beacco amesema mchango huo kutoka kwa shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan utaboresha usimamizi, urekebishaji na utangamanishaji wa watoto na vijana ambao wamekiuka sheria. Magari hayo yatapelekwa katika kaunti za Siaya, Machakos na Kiambu kama sehemu ya juhudi za kuimarisha mageuzi katika mfumo wa urekebishaji tabia.
We are dispatching the three Japanese experts supporting the PACS activities to disseminate the CPV community probation volunteer model to the four pilot counties. So in JICA office, we are monitoring and supervising the activities.
And this program is borrowed from the Japanese program called Hogoshi, which is use of the communities, the members of the community, respected members of the communities, to come and help rehabilitate offenders serving non-custodial sentences by use of these community volunteers. And we are very, very happy that the response from the communities where we have piloted, that is Kisumu, Siaya, Kiambu, and Machakos, the response has been very, very positive. In fact, I think we have more volunteers than we are able to accommodate. The response has been very positive to the offenders. Number one, many of the offenders now feel that they can be reintegrated back into society. They feel that they are being accepted into the community. They feel a sense of hope. And this speaks to our motto as probation officers, that people can change.